Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Waungwana wanakuambia fanya vitu vyote, lakini usikutane na kitu kibaya ambacho kinaweza kukuathiri kisaikolojia. Nadhani watu wengi sana ambao washawahi kuhudhuria katika hafla mbalimbali ama sherehe mbalimbali washawahi kujionea kuna kitu kinaitwa champagne. Champagne ni moja kati ya vitu ambavyo vinawaumbua watu wengi sana katika hafla, kwa sababu wanaamini kufungua ni rahisi sana. Lakini leo nitaenda kukufundisha step 10 za kufungua champagne, na uhakika lazima utaifungua champagne, pamoja na picha ambazo zitakuwa zinakupa mwelekezo na jinsi gani unaweza ukahifadhi champagne, jinsi gani unaweza ukaifungua champagne na ukageuka kuwa mjanja, yani mjanja kindaki ndaki kupitia hatua ambazo naweza kukufundisha. Ishu ya kwanza, ili kuweza kutoumbuka tena kuhusiana na kufungua champagne. Kabla ya kuanza kuifungua, hakikisha chupa yenye champagne imehifadhiwa kwenye baridi ama ubaridi kwa muda fulani, kwani kinywaji hiki ni bora zaidi kukinywea ama kukinywa kikiwa kina hali ya ubaridi ama kikiwa kina hali fulani ya ubaridi baridi. Unaweza usikiweke kwenye baridi kama tu unahitaji champagne yako iweze kuruka sana na kusambaa kila mahali. Kwa hiyo inaweza inatisha zaidi, kwa sababu champagne raha yake iruke na itapakae kila sehemu. Watu wanaweza kukubali na wakaamini wewe ndio kindaki ndaki ama shujaa wa kufungua champagne, kwa sababu ikiruka sana watu wengi ndio furaha yao, na watu wanaamini kwamba huyu jamaa ni mjuzi na anajua kufungua champagne. Ishu ya pili, itoe champagne kwenye jokofu au friji au mahala popote ambapo unakuwa umehifadhi. Chukua kitambaa chako kikavu, ifute na kitambaa laini ambacho ni kisafi kuzuia kuteleza pindi inapokuwa mikononi mwako, kwa sababu kuna jamaa mmoja, kulikuwa kuna clip inasambaa, jamaa alikuwa na champagne, alikuwa anaitikisa tikisa, bahati mbaya ikamponyoka ikadondoka, kwa hiyo ikawa ni balaa katika sherehe, wakashindwa kununua champagne nyingine, ikawa ni maneno juu ya maneno, na kama mnavyowajua Wanyakyusa ilikuwa ni vurugu mechi pale, walimpiga MC nusu ya kumuua. Anyway, hatua ya tatu, ondoa karatasi inayozunguka shingoni na mdomoni mwa chupa hiyo ya champagne. Ili kuondoa karatasi hiyo, zungusha chupa yako taratibu kutizama kiungio ama mwanzo wa champagne inapofunguliwa. Kama hapo kwenye picha unavyoweza kuona, ndivyo ambapo ndicho kitu ambacho tunaweza tukakifanya kufungua champagne yetu ama kufungua karatasi yetu. Na hatua ya nne, utaona waya uliosukwa na kuzungushiwa katika kizibo cha chupa ya champagne. Waya huo unazuia kizibo hicho kisiweze kuruka pindi champagne inapokuwa ina pressure kubwa baada ya kuitikisa au baada ya kupata joto au mtikisiko mkubwa baada ya kuitikisa. Na ishu ya tano ama hatua ya tano, weka kidole gumba cha mkono uliotumia kushika champagne ama kushika shingo ya chupa hiyo ya champagne. Tumia mkono wako mwingine kuondoa waya unaozunguka katika kifuniko cha chupa. Kumbuka waya huo huondolewa kwa kuzungusha ukianza sehemu ya pembeni iliyofungwa kama kitanzi, kama inavyoweza kuonekana katika picha. Unaifungua taratibu na hatimaye inafunguka, unakuwa kama unazungusha kama unavyoweza kuona hapa ilivyoweza kushikwa. Na hatua ya sita, ondoa waya na kuweka pembeni bila kuachia kizibo. Unaweza kutikisa chupa yako mara kadhaa kama unataka champagne yako iruke sana. Kama hutaki iruke, basi tikisa chupa hiyo taratibu ama tikisa chupa hiyo kidogo tu, zeni open ama ufungue champagne yako. Ishu ya saba, weka kitako cha chupa yako tumboni mwako ili kuipa balance, huku mdomo wa chupa yako ukiangalia juu kwa nyuzi almost 45 ama 45 degree, na hii itazuia kizibo au champagne kumrukia mtu aliye karibu na wewe. Baada ya hapo, hatua ya nane, achia kidole kilicho juu ya kizibo hicho huku mkono wako mmoja ukiwa umeshika shingo ya chupa hiyo ya champagne. Usielekeze chupa ama usiiwekee chupa sehemu aliyokaa watu ama sehemu yoyote ambapo kunakuwa kuna mtu mwingine. Kuwa huru, na wewe ukiwa huru chupa inaweza ukaifungua kiuzuri zaidi na kiutaalamu. Baada ya hapo, hatua ya sita, anza kuzungusha kizibo taratibu katika chupa yako kutoka kulia na kushoto, huku ukivuta taratibu sana mpaka kitoke, mshikaji wangu, na usifungue. Na unapozungusha hakikisha unazungusha watu hawakuone, unazungusha kijanja ukiwa unaitikisa taratibu. Baada ya hapo, kumbuka unaweza kukiachia kiluke au kukishikilia. Kama ni tafrija inayohitaji utulivu sana, basi kifungue taratibu. Pindi inapotoka champagne unakishika kizibo chako, champagne inaluka na inaluka kidogo. Kwa hafla ambazo ni za taratibu, mara nyingi champagne huwa haihitajiki iruke, ama tafrija fulani hivi ambazo zinakuwa ni official, ama tafrija fulani ambazo zinakuwa ni official, ama tafrija fulani ambazo zinakuwa zina madingi ama ushuani.
Zinakuwa zina madingi ama kunakuwa kuna washua wengi zaidi. Baada ya hapo unapewa shout out za kutosha, wanakushukuru, wanakupa hongera kwa kuonekana mjanja baada ya kufungua champagne yako na kuonekana mjanja ile kindaki ndaki. Unakuwa umetisha namna hiyo, kila mtu anaweza ku appreciate na kukupa pongezi za dhati baada ya kuifungua champagne yako na kutisha zaidi. Na hilo ni moja kati ya somo ambalo nimeweza kukuletea. Unaweza ukaichukua tu champagne yako, wanakupigia ngoma kali ama nyimbo nzuri, na unaendelea kuigawa champagne yako kwa watu ambao wanatarajia kuipata champagne hiyo. Na kutakia shout out sana kwa wewe ambaye umeweza kuchukua nafasi yako kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele, na kutakia siku njema. Endelea kufuatilia moja kwa moja kwa story na matukio mbalimbali katika Zeleo TV.